Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Imarisheni mifumo ya kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha ili baadhi ya watoa huduma wasio waadilifu wasitumie changamoto ya uelewa mdogo wa wananchi wetu masuala ya fedha na kuwadhulumu. Hili ni muhimu sana. Wakati wote tuhakikishe wananchi hawadhulumiwi. Na kwa upande wa watoa huduma za fedha, jengeni uelewa wa kutosha kwa wananchi kabla ya kufunga nao mikataba. Mheshimiwa Waziri alipokuwa anazungumzia hapa, alieleza wananchi wanapokwenda kukopa wanakimbilia kusaini kule mwisho bila kusoma maelezo. Basi na nyie watoa huduma wasaidieni Watanzania wanaokuja kwenye maeneo yenu, angalau kuwapitisha kwa dakika moja mbili mambo muhimu anayopaswa kuyaelewa huyo mkopaji. Kwa sote lazima tuwajibike katika kuelimishana juu ya mifumo ya kifedha. Tukifanya hilo tutaenda vizuri, na hakuna sababu ya kuweka vipengele vya mitego ili mkopaji apate madhara. Hiyo haina tija. Tunahitaji sasa kila mmoja aone kwamba anawajibika kumwezesha mwenzake ili aweze kufanikiwa. Wafafanulieni taratibu zetu, masharti yetu yote, alafu muendelee kutoa huduma hizo za fedha. Tena kwa Wizara ya Fedha, muendelee kuratibu watoa huduma zote za fedha, watoa huduma wale wa fedha, kupunguza gharama za huduma za fedha ambazo pia wananchi wangeweza kupata huduma kutoka kwao. Wapunguze gharama za upatikanaji wa huduma za fedha ikiwemo na riba, ada, ili wananchi wengi watumie huduma hizo rasmi. Wengine wanakimbia kutumia mifumo rasmi kwa sababu ya ada na kodi. Kwa hiyo muangalie hiyo namna mzuri ya kuona maeneo haya yanakuwa rahisi zaidi ili yaweze kufikiwa na Watanzania wengi. Kwa Wizara ya Fedha, endeleeni kusimamia na kuratibu utekelezaji wa programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma na kuhakikisha kuwa elimu hiyo inawafikia wananchi wengi zaidi mijini mpaka vijijini, na sio tu kutumia maonyesho haya ambayo yanadumu kwa siku 5, lakini tuwe na mfumo endelevu wa kutoa elimu kwa wananchi mijini na vijijini. Tutumie sinema, tutumie matangazo mbalimbali, lakini vyombo vya habari sasa hivi ni vingi. Tutumie redio, television na mitandao ya kijamii ili elimu hii wafikie wananchi kwenye maeneo yetu. Na mshirikiane na watoa huduma za fedha kutoa elimu hiyo kwa wananchi. Naamini tunazo taasisi ambazo tumeridhia zitoe elimu hii. Kwa hiyo tuwashirikishe na wao, wahakikishe kuwa na wao wanashiriki katika kutoa elimu, na tufuatilie aina ya elimu inayotolewa, iwe ni ile ambayo inazungumza mambo ambayo yanatekelezeka na yaliyoko kwenye uwezo wetu. Tunataka tuinue sekta binafsi, tuinue uelewa juu ya hisa, lakini pia bima, lakini mpango wa kujiandaa na maisha ya uzeeni pamoja na uelewa wa kulipa kodi. Haya ni mambo muhimu sana ambayo sisi tunahitaji tuyaone yakijitokeza. Endeleeni mpango maalum wa kutoa hamasa kwa Watanzania ili kila mmoja ajenge utamaduni wa kutumia huduma rasmi za kifedha. Mnapoandaa kikundi hicho, hakikisha kuwa kinajulikana ili msaidiwe masuala ya kisheria. Mwambiwe sera ya uhifadhi wa fedha ikoje, wapi mahali salama pa kuhifadhi fedha. Kwa hili ndio lengo la kuhamasisha wizara muendelee kutoa elimu na muwashirikishe wananchi. Lakini pia tunataka pia wananchi wajue umuhimu wa wanaponunua kitu chochote wapate risiti. Na kwa hiyo Wizara ya Fedha, ongezeni mpango wa kutoa elimu kwa wananchi, swala la kununua na kupata risiti, swala la kuuza na kutoa risiti lieleweke vizuri. Kwa sekta za fedha na wadau wengine, zingatieni sana sheria na kanuni zinazoweza kuwalinda watumiaji wa huduma za fedha, ikiwemo kutatua malalamiko, kusikiliza kero zinazowakabili watumia mifumo ya fedha. Lakini tuepushe migogoro isiyokuwa muhimu katika kutoa huduma hii, iwe anapopata au anaporejesha. Naposema anaporejesha ni pale ambako Mheshimiwa Waziri ameeleza mtu amekopa, Ameanza kurejesha, imefika siku za mwisho mwisho anakwama, wewe ndio unachukua hatua kali zaidi ili kumkwamisha badala ya kumsaidia kumkwamua. Haya ni mambo muhimu sana ambayo yataepusha migogoro na itasaidia watu wetu wengi kujitokeza kutumia huduma za fedha. Sita, watoa huduma za fedha, ongezeni ubunifu katika utoaji wa huduma. Toeni huduma zinazoendana na wakati, mahitaji ya soko, lakini pia tuzingatie uhitaji wa makundi mbalimbali katika jamii. Tuna makundi mengi. Tuna vijana, tuna wakina mama, tuna wazee, tuna makundi wenye mahitaji maalum, kwa lugha nyingine walemavu, wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Hawa wote wanahitaji kuendelezwa kiuchumi. Kwa hiyo tunapotoa huduma hizi, basi tuangalie tunatoa huduma kutokana na uhitaji, lakini pia tuangalie wakati ambao unahitajika, lakini mahitaji ya soko ya biashara unayoifanya. Muwe washauri wazuri kwa watu wetu. Kwa hiyo tunataka mambo haya yaende sambamba na kuwaunganisha wajasiriamali na fursa mbalimbali zilizotolewa na sekta ya fedha katika kukuza, kuimarisha na biashara zao vile vile. Tukifanya hivi tutafika hatua nzuri. Ya saba, watoa huduma, sogezeni hizi huduma hasa maeneo ya pembezoni. Watoa huduma tena, wekeni mkakati mahususi wa kuongeza matumizi ya huduma ya njia ya kidijitali. Hii nimesisitiza toka awali, matumizi ya TEHAMA. Nyie ni wabunifu wazuri, endeleeni kubuni namna nzuri ya kutumia mifumo ya kidijitali. Wiki hii ya huduma za fedha imekuwa ni njia nzuri ya kutoa elimu. Kwa hiyo Wizara ya Fedha, endeleeni kuongeza hamasa ya ushiriki wa wananchi na taasisi za huduma za fedha ili wigo wa matumizi ya huduma ya fedha uweze kuongezeka kwa Watanzania wote.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.